Mkuu wa Mkoa wa Njombe Anthony Mtaka ametembelea majeruhi wa ajali iliyotokea wilayani Makete na kupelekea vifo vya watu sita, ambapo amesema serikali inakwenda kugharamia matibabu ya majeruhi wa ajali hiyo. Aidha, amesema serikali inatoa pole kwa waliopatwa na msiba, ambapo serikali ya mkoa itashiriki kuhifadhi miili ya marehemu wote kwa staha inayostahili, ambapo pia ameelekeza serikali ya wilaya ya Makete kuweka utaratibu mzuri wa kuaga kwa kuwa pia serikali itachukua jukumu la kusafirisha miili mpaka sehemu za mazishi. Kamanda wa polisi mkoa wa Njombe John Makuri Imori amebainisha kuwa ajali hiyo ilitokea jana majira ya saa 11 jioni katika eneo la kijiji cha Ndulamo, ambapo gari namba T 733 BBP aina ya Toyota Hiace ikiwa inatokea Makete kuelekea Tandala ilikuwa na abiria 18 na ikapata ajali kwenye kona na kupinduka na kusababisha watu sita kupoteza maisha. Kwa upande wake, katibu wa siasa na uenezi CCM mkoa wa Njombe Josiah Luoga amesema waliopoteza maisha katika ajali hiyo ni viongozi wa CCM na jumuiya ngazi ya kata waliokuwa wakitoka kwenye mkutano wa mlezi wa chama mkoa wa Njombe Halima Mamuya, ambaye yupo mkoani hapa kwa ziara yake ya kikazi akianza wilayani Ludewa, lakini hata hivyo ameweza kuahirisha kutokana na ajali hiyo. Hii ni ripoti ya AyoTV na millardayo.com kutoka mkoani Njombe. Mimi ni Amiri Kilagalila.
Tunajua katika watu wapata ajali, wale ambao ni majeruhi, kuna ambao hawana bima na kuna watu ambao wana bima, wengine ni wazazi wana bima za watoto zile kubwa, lakini pengine kuna watu ambao wana bima za kawaida hizi ambazo ni bima CHF iliyoboreshwa, ambao pengine inaweza simpe matibabu ya hadhi ambao yuko kwenye hali ngumu. Kwa hiyo serikali ya mkoa tunaelekeza matibabu yote yafanyike equally, na pale ambapo the results itapeleka kwenye gharama ambazo ni za kifamilia, gharama zile zile kwenye ofisi yetu ya mkoa tuwe namna ya kuweza kuzilipa. Kwa hiyo kusiwe na ucheleweshaji wa matibabu kwa sababu ya negotiation ya bima hana bima. Matibabu yote yafanyike kwa wakati mmoja na tufanye cross check up, cross follow up, kwa maana ya ofisi ya mganga mkuu wa mkoa ifanye uangalizi wa karibu na ushauri wa karibu. Kama tutaona matibabu ya hapa kwenye baadhi ya mivunjiko hayaruhusu, basi tuwe na taarifa ya pamoja ili tuweze kwenda kwenye rufaa, kwa sababu hapa ni hospitali ya Ikonda, lakini ukipima ukaona uwezo wa hospitali ya Ikonda pengine ni vizuri wakaenda hospitali ya mkoa au hospitali ya rufaa ya Mbeya, ama mivunjiko italazimu kuwapeleka kwenye hospitali yetu ya Moi ya Dar es Salaam. Sisi kama uongozi wa mkoa tuko tayari. Kwa hiyo tusiwe na delay kwenye kufanya maamuzi, kwenye kusubiria jambo lolote ile, pengine kwa sababu ya gharama au jambo lolote. Na tuwape comfort familia za wale ambao wamepata majeruhi kwamba kama serikali ya mkoa tunakuwa na responsibility ya moja kwa moja kuhakikisha kwamba matibabu haya yanafanyika. Na kwa wale ambao wamepoteza maisha tunatoa pole nyingi sana kwa familia, kama ambavyo tunatoa pole kwa wale ambao wamepata majeruhi. Na sisi pia kama serikali ya mkoa na wilaya tutashirikiana kuona namna ambavyo tunawahifadhi wenzetu hawa kwa staha inayostahili kwa jambo hili ambalo halikutarajiwa.
Ni jambo gumu kwa sababu tulikuwa tumekwisha maliza mkutano na wengine waliopoteza maisha tunawafahamu na tumewasikia wakizungumza. Bila shaka zilikuwa kauli zao za mwisho. Kwa hiyo ni jukumu kwetu sisi kufuata na kutekeleza yale ambayo tuliwaahidi kwamba tutayatekeleza. Na nimshukuru pia mkuu wa mkoa kwa hatua hizi za haraka ambazo zimechukuliwa. Niwashukuru vile vile madaktari wa hospitali yetu ya Makete Emergency Department ambao wameshughulika kwa haraka na hata wengine wakawaleta huku kwa referral na matibabu zaidi.
Majira ya saa 11 jioni katika eneo la kijiji cha Ndulamo katika wilaya ya Makete, gari namba T 733 BBP aina ya Toyota Hiace ikiwa inatokea Makete kuelekea Tandala upande huu wa Ikonda ikiwa na abiria 18 ndani yake, ilipata ajali kwenye kona ikapinduka na kuanguka katika eneo hilo. Baada ya ajali hiyo kutokea, watu sita wamepoteza maisha.
Kati ya hao watu sita, watatu ni wanaume na watatu ni wanawake. Kama nilivyosema, chanzo cha ajali ni mwendo kasi, kwa hiyo dereva akashindwa kulimudu gari kwenye kona na kulikuwa na mteremko. Majeruhi wetu wako katika hospitali ya Ikonda na wengine wako katika hospitali ya wilaya ya Makete wakiendelea na matibabu.